Ushindi wa 1-0 baada ya malalamiko mengi kwa mashabiki wa Yanga leo, baada ya kupata ushindi wa 1-0 dhidi ya Biashara United, tulipata nafasi ya kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa Yanga na haya ndio yalikuwa mawazo yao kutokana na ushindi huu.
Na Mungu mwingi wa rehema, mwezi wa Ramadhani mechi yetu tumebadilishiwa, ilikuwa mchana, tumecheza usiku na Mungu kajalia tumepata alama tatu. Lakini kubwa zaidi, wanayanga kwa wanayanga bado hatupendani. Unakuta mtu anawatukana wachezaji, anaongea maneno ya kukatisha tamaa. Sisi tunajua timu yetu inapigwa vita, kuna wanayanga wa ndani, kuna maadui zetu wa nje. Kwa hiyo sisi tutapambana mpaka dakika ya mwisho kupigania alama tatu katika klabu ya Yanga.
Unamaanisha nini hapo unaposema labda mnapigwa vita, labda na kuna makundi kama mawili, unamaanisha maana yake kunaonekana kama kuna mpasuko hivi?
Ndani ya Yanga tayari kuna watu wameshajionesha lugha zao na kauli zao za upinzani. Mtu anadiriki mwanachama wa Yanga anamtukana mchezaji, anaongea vitu vya ajabu. Umeelewa vizuri? Kosa labda Engineer Hersi kamnyima hela ya kula. Umeelewa? Au hajapewa mahitaji ya nyumbani kwake. Unajua mwezi wa Ramadhani huu. Sasa watu kama hao nasema hawana nafasi kwa Yanga. Yanga kwanza, mambo mengine baadaye.
Ndio sasa una nini labda cha kuwaeleza, maana leo mmeibuka na ushindi labda wa goli moja ili ya Biashara, una nini cha kuambia wanayanga?
Nawaambia wana Yanga tujipange na mechi inayokuja ya Gwambina tarehe 20. Mchezo kwetu wote ni vita, si tunaendelea na Mungu akijalia mechi ya kesho kutwa na Gwambina, wembe ni ule ule, tumeanza. Kwa gharama yoyote, si tunataka ushindi.
Ndio kwa kusema kwamba Yanga ya Ramadhani ina hatari zaidi.
Yanga Ramadhani na hatari zaidi, hata wale wabaya wametulia tulia sababu ya mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuleta rehema, heri na faraja katika Yanga, tuendelee kushinda.
Ndio, lakini tumeona leo katika eneo la defense kwamba wameingizwa kijana kama Dick Job, performance yake kwa mara ya kwanza unaionaje, labda unaitazamaje?
Okay, ndugu mtangazaji, Yanga sio lazima akae fulani. Yanga ilivyo, mtu yoyote akikaa lazima ataleta mafanikio. Kwa leo mwalimu kaweka kikosi sio tofauti na watu wanavyotegemea, na kimefanya kazi, kimetusaidia, beki imetulia, substitute imekuwa nzuri, tumepata goli counter attack. Kwa hiyo hiyo ndio msimamo wa wanayanga.